Mtuambie nini kimeua Raila. Sisi Waluhya na Wajaluo tumeungana. Tunataka madaktari wa India watuambie kama Raila alikufa nini ama alitoka Kenya kama ashaiaga dunia. Mtuambie tu ukweli, hatuna maneno. Kama si hivyo, kwa mazishi Kasongo akanyage huko. Akikanyaga huko ni kubaya kubaya, kaende kaende. Kitu ni one term. Hamuwezi mtuulia mtu ambaye ni opposition wetu, mtu ambaye tulikuwa tumeweka kwa roho. Wanasema siasa usiweke kwa roho, lakini mimi Raila, haki ya Mungu amekuwa kwa roho yangu. Raila ndiye alikuwa roho yangu hata kabla nizaliwe. Nilisikianga tu haya haya, hata kabla nizaliwe, nilizaliwa kama Raila ana exist mpaka venye saizi ameenda, ameacha legacy ambayo haitawahi sahaulika. Wahindi watuambie nini kimeua Raila. Baba, ungetuambia, ungetuachia mtu ambaye angetusimamia sisi kama watu wa Western. Baba, ulikuwa mtu ambaye ni wa kutuliza joto. Hii Kenya ingekuwa pabaya saa hii. Maandamano ya maGen Z, wewe ndio ulituliza. Umetuacha kwa mikono ambayo haihitajiki. Imagine kukuwa ruled na Samoei na Farouk Kibet. Raila Amolo Odinga, ulikuwa mtetezi wa wanyonge. Ungetuambia umetuachia nani? Ungekaa chini utuelezee vizuri Raila Amolo Odinga. Umetuacha kwa mikono ya simba. Mnyama amekalia kiti baba. Raila, mnyama amekalia kiti. Nasikia anataka kurule hadi 2055. 2055 naye atakuwa anangoja 2055. Yaani ndio umekufa, haujazikwa, umeenda India kuletwa. Asha saini kila kitu. Ametaka sisi ambao tunatoa civic education kwa online, kila kitu ana delete, kila kitu ana delete na tunashikwa. Watu watauawa hii nchi ya Kenya. Baba, ungetuambia, ungetuachia mtu ambaye angetusimamia sisi kama watu wa Western. Baba, ulikuwa mtu ambaye ni wa kutuliza joto. Hii Kenya ingekuwa pabaya saa hii. Maandamano ya maGen Z, wewe ndio ulituliza. Hatujui saa hii baba tutakuwa aje. Tungetaka utuambie umetuachia nani ambaye atakuwa anatuliza joto la kisiasa. Umetuacha kwa mikono ambayo haihitajiki. Imagine kukuwa ruled na Samoei na Farouk Kibet. Raila Amolo Odinga, hata kama umekufa lakini Mungu ndio hutoa. Lakini kitu imetukasirisha sana. Raila Amolo Odinga, ulikuwa mtetezi wa wanyonge. Hakuna mtu ambaye angefanya chochote alafu ikuwe namna hiyo. Babu, ungetuambia umetuachia nani? Ungekaa chini utuelezee vizuri Raila Amolo Odinga. Umetuacha kwa mikono ya simba. Mnyama amekalia kiti baba. Raila, mnyama amekalia kiti. Nasikia anataka kurule hadi 2055. 2055 naye atakuwa anangoja 2055. Yaani ndio umekufa, haujazikwa, umeenda India kuletwa. Asha saini kila kitu. Ametaka sisi ambao tunatoa civic education kwa online, kila kitu ana delete, kila kitu ana delete na tunashikwa. Watu watauawa hii nchi ya Kenya. 2027 itakuwa aje? Umekuwa ukituliza joto kama opposition. Hukuwa na tamaa. Ungekuwa na tamaa, ungeacha watu wakufe 2022. Lakini ulisimama na watu na ukafanya handshake kwa sababu yetu sisi ya maisha yetu sisi. Wajaluo nawaambia, unganeni na watu wa Western sasa. Tutafute mtu ambaye atatusimamia. Wakalenjin hao, Wakalenjin, na sio wote, sijasema wote. Lakini mtu ambaye anaruli saa hii hana huruma na mtu. Gen Z, let's focus and let's use mitandao mingine kando na TikTok, kwa sababu kukamatwa ni rahisi sasa. Raila ambaye amekuwa akituliza joto la kisiasa, akitutetea, akituliza joto, sasa yuko. Wakiamua kutuua ni hivyo. Ai! Ai! Wajaluo sasa muungane na watu wa Western. Mtu ambaye ameshikilia kiti ni mnyama saa hii. Tukae chini. Yaani baba ndio amekufa, but this guy asha sign bills ambazo za cyber crimes. Ukipatia watu civic education kwa online unakamatwa, unapotezwa. Let's focus Gen Z na tukue wajanja. Tukue wajanja. Popote ambapo uko, ukipost kitu kwa mtandao, zima simu, zima location, toa kwa simu betri yako. Usikamatwe.
Wamesema hakuna kupatia watu civic education kwa online. Ni kwa nini? Huyo jamaa hataki opposition in this country. Hataki opposition. Raila, ungekufa ungetuachia mtu ambaye anatusimamia. Umetuacha sehemu ambayo haihitajiki. Kwa sasa sisi wote ni yatima. Western mzima ni yatima. Central huko ni yatima. Tungeomba Wajaluo muungane na sisi Waluhya, tukue kitu kimoja, tutafute mtu ambaye atasimamia hii kiti cha opposition. Kama si hivyo, haki ya Mungu, haki walai, sisi wote 2027 hakuna kupiga kura. 2027 hakuna kupiga kura. Huyu jamaa anataka 30 years. 30 years kama tunafanya nini? Katiba inasema vizuri mtu arule kwa miaka 10 alafu anaondoka. Lakini huyu jamaa anataka 30 years. Yaani kutoka miaka yenye ambayo amerule mitatu. Just imagine, amerule miaka mitatu akirule 30 years. Miaka mitatu tumehangaika, tumestruggle, watu wameuawa, watu wamefanyiwa nini? Je, 2055 Kenya itakuwa wapi? Msidanganywe na empowerment. Hakuna kitu cha empowerment inawasaidia. Empowerment haisaidii mtu. Ukipatiwa 64 shillings inakusaidia nini? Let's think. Use brain. Tumia na akili bwana. 64 shillings utafanyia nini? Wale wanalipa mabilioni ya pesa, wanaiba pesa. Scandal ya SHA. Duale was kwa parliament. Duale hataki kujibu kitu yoyote. Ati sitishwi. Sitishiwi, sitishiwi. Mara o nini nini? Mara next question. Next question ni my foot. Tunataka viongozi katika nchi ya Kenya. Na kiongozi ambaye tulikuwa tunamjua kama Raila Amolo Odinga Tinga, baba yenyewe, mtu kutoka Bondo. Hakukuwa na tamaa ya kukuwa na ya kuruli kama president. Huyu jamaa angekuwa na tamaa miaka zote ambazo amekaa nje ya serikali hizi, tungekuwa tumeuawa, lakini amekuwa akituliza majoto ya kisiasa. Tuna ati wo amekufa kwa heart attack. Heart attack gani? Mtuambie nini kimeua Raila? Sisi Waluhya na Wajaluo tumeungana. Tunataka madaktari wa India watuambie kama Raila alikufa nini ama alitoka Kenya kama ashaiaga dunia. Mtuambie tu ukweli, hatuna maneno. Kama si hivyo, kwa mazishi Kasongo akanyagi huko. Akikanyaga huko ni kubaya kubaya, kaende kaende. Kitu ni one term. Hamuwezi mtulia mtu ambaye ni opposition wetu, mtu ambaye tulikuwa tumeweka kwa roho. Wanasema siasa usiweke kwa roho, lakini mimi Raila, haki ya Mungu amekuwa kwa roho yangu. Raila ndiye alikuwa roho yangu. Hata kabla nizaliwe nilisikianga tu haya haya. Hata kabla nizaliwe, nilizaliwa kama Raila ana exist mpaka venye saizi ameenda. Ameacha legacy ambayo haitawahi sahaulika. Wahindi watuambie nini kimeua Raila. Though Indians handled our president nicely. Mumehandle president wetu vizuri. Alikuja huko, mmemwosha vizuri. Lakini swali ni nini? Raila alikuja huko kama amekufa ama kama ako hai? Hiyo tu. Na kama alikuwa amekufa, mtuambie. Mtuambie hii heart attack ilitokea wapi? Huwezi simama kura mara 5 and you fail, lakini mara 5 yenye umesimama hukuwahi collapse, hukuwahi kufa, heart attack. Kama mumeua Raila, kutakuwa haki ya Mungu,